Teknolojia za amateur politicians, wale wanasiasa wadogo ambao kwao ni watu wa kufuata upepo.
Naam.
CUF ilipewa jina baya la kuwa CCM B wakati ule wa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, na aliyokuwa anaongoza serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar alikuwa marehemu legendari Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini wale waliompa jina baya la kuwa kwamba huyu ni CCM B ni huyu, ndo hao hao waliungana naye mwaka 2015 katika serikali kupitia Ukawa, katika uchaguzi kupitia Ukawa. Ndo yule yule ambaye leo aliitwa CCM B, yule yule tukaenda kwenye Ukawa tukaungana naye, yule yule tukamfanya mshirika wetu wa siku zote za siasa. Na mimi nakumbuka Maalim mpaka anaondoka duniani, kwanza hakuwahi kuhitilafiana na Chadema. Hata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka juzi, kama watu kweli wanaamini kwenye wanafuatilia siasa za Tanzania, chama cha ACT Wazalendo kilikuwa na mgombea wa urais ambaye ni Bernard Membe. Lakini Maalim alikwenda Moshi kwenye mkutano wa Moshi, kama mnakumbuka, wakati Tundu Lissu yuko Moshi anaomba kula, Maalim Seif alikwenda kuungana naye Moshi, Tundu Lissu, kwamba yeye alikuwa anaamini kwamba mgombea wa urais ambaye ana mvuto mkubwa, anaungwa mkono na Watanzania wengi ni Tundu Lissu, akaenda kuungana naye. Kwa hiyo kuita hawa ni CCM B wakati mwingine pia ni wivu wa kipato. Kuingia kwenye serikali ni hatua moja, kwa sababu vyama vyote vya siasa lengo kubwa ni kuweza kuunda serikali, kuweza kushika hatamu za dola. Sasa ukimwona mwenzako ameshatanguliza mguu wa kushoto ama mguu wa kulia, umebakia mguu wa kushoto, ni kawaida binadamu, kwa sababu ni asili yetu kuanza kuweka jiras kwamba kwa nini huyo ametangulia. Lakini mimi siamini kama kuna mwana kiongozi wa Chadema bado ana fikra za kuamini kwamba kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ambayo iko kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kwamba kule ni kuwa CCM B. Kama kuna kiongozi wa namna hiyo anaamini hivyo, basi naona kwamba kuna shida kubwa, kuna hombo ya uongozi kwenye vyama vyetu vya kisiasa. Sasa tunaambiwa ACT tunaungana na CCM. Ni nani aliyesema kwamba kuwa kwenye chama cha upinzani basi lazima upinge kila kitu kinacholetwa na serikali? Ni nani kasema hivyo? Kama tuna aina ya siasa ya mfumo huo kwamba hata jambo jema linalofanywa na serikali basi tulipinge, basi we are not doing politics. Tuna kitu kingine zaidi tunakifanya, sio siasa. Lakini hata kiongozi wa Chadema, mwenyekiti ambaye mimi namkubali na namuamini, Freeman Mbowe, kabla ajenda ndani, aliporudi kutoka safari zake alihutubia na alisema kabisa kwamba anaona Tanzania ikiwa na mwanga chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliongea very open na akasema kuna mambo yamebadilika. Akaenda mbali akasema hata swala la kuchanja, kuvaa barakoa, lile swala ni amri, kila mtu awe achanjwe na avae barakoa. Alisema kusema. Kama alisema haya, alikuwa anaunga ajenda za rais aliyepo madarakani. Je, tumaki kwamba yeye ni CCM B? It is not. It's not about kuwa CCM B. Alikuwa anazungumza kutokana na uzalendo wa taifa lake. Jambo jema linapofanywa kwenye taifa lako, wewe kama raia wa nchi ile lazima uliunge mkono. Na jambo baya linapofanywa kwenye taifa lako, wewe kama raia regardless, na hapa ndipo mimi ninapowashutumu watu wa CCM kwamba wakiona baya linafanywa na serikali wao hawakemei, wanaendelea kuliunga mkono. Hili ndio tatizo lao. Lakini sisi ambao mimi nasema kwamba tuko independent, tuko huru kwenye fikra zetu, linapofanywa jambo baya lazima tuseme this is too bad, na linapofanywa jambo zuri lazima tuseme this is good, kwa sababu ya mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo siasa zetu zisitufanye kuamini kwamba serikali iliyopo madarakani wanafanya jambo baya kila kitu. Tukiamini hilo hatufanyi siasa, tuna jambo lingine zaidi tunalofanya. Kwa hiyo mimi siamini kama ACT ina mlengo wa kuwa CCM. Mimi siamini kama ACT ina mlengo wa kuungana na CCM. Ninachoamini mimi, ACT ina mlengo wa kuamini kwenye falsafa yake. Unajua ACT inaitwa ACT Wazalendo, eh? Kwa hiyo jambo jema, ukishakuwa mzalendo, jambo jema lazima useme jema na jambo baya lazima useme hili baya. Kwa hiyo sio CCM B, na siamini kwamba ACT ni CCM B. Ndio maana juzi wameunda chama kimeunda baraza kivuli la kuwasemea wananchi, ambao ni baraza liko nje ya bunge. Tumeona kuna hombwe kubwa, wabunge waliopo ndani ya bunge, tunaona kwamba kuna mambo mengi hayazungumzwi, kuna sauti nyingi za walalahoi wa Tanzania hazisikiki ndani ya bunge. Tunaona kwamba kuna haja ya sisi tuliopo nje ambayo tumetengeneza serikali kivuli kuwa tunayasema ili yaweze kupata suluhu ya serikali, ili wananchi waweze kutetewa, waweze kusemewa na waone wananchi kwamba hawa wanatusemea.
Ikifika 2025 waweze kufanya maamuzi kwa kujua kipi ni kizuri, kipi ni kibaya.
Wakati unazungumza Mheshimiwa Bobali, nikakumbuka umesema kipaumbele chako ama msimamo wako na ACT chama chako kipya ni kuona kwamba tume huru kwanza ya uchaguzi inapatikana kabla ya katiba mpya.
Naam. Naam. Naam.
Lakini nikakumbuka kwamba wewe ulikuwa mbunge wewe, na tume hii hii ambayo unataka ifanyiwe mabadiliko ndiyo ambayo ilikutangaza mshindi katika kule ubunge.
Naam. Naam. Naam, ni sahihi na ilinitangaza kwa sababu unakumbuka nilitangazwa rais akiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na mimi naamini kwamba tume hii iligoma kunitangaza kwa sababu ya rais ya kuwa Kikwete, alikuwa rais mwingine. Maana yake ni nini? Maana yake tume inafuata itikadi na mtazamo wa mtu ambaye wakati mwingine anakuwa mgombea pia. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo maana yake ni tume ambayo inaweza ikakutangaza na inaweza ikaamua isikutangaze.
Okay.
Sasa hatuwezi kuwa na chombo ambacho kinaamua sasa tumtangaze na sasa tusimtangaze. Tunahitaji kuwa na chombo ambacho kipo huru kwamba kwa mujibu wa matokeo haya huyu ni mbunge na kwa mujibu wa matokeo haya huyu sio mbunge. Tunahitaji tume ya namna hiyo. Kwa hiyo hata kama ilinitangaza na ikagoma kunitangaza, hii sio sifa kwamba kwa nini nitangaza na kwa nini isinitangaze. Kwa imani nilionayo mimi ilipaswa nitangaze 2015 na nilitangazwa, na imani nilionayo mimi ilipaswa pia nitangaze 2020 ikagoma kunitangaza. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna haja ya kupata tume huru ya uchaguzi ambayo haitakuwa inaendeshwa na maono ya mtu, itakuwa inatenda haki kwa mujibu wa sheria ambayo inaiongoza ile tume.
Okay, sawa. Nini nafasi ya upinzani katika siasa za Tanzania sasa hivi? Mnajiona wapi?
Kwanza tunajiona tulikuwa kama tuko kwenye kifungo, na nimemsikiliza kiongozi wetu wa chama KC ndugu Zitto Kabwe juzi wakati anazindua baraza kivuli la mawaziri, alisema kwamba ni kama vile ile miaka 5 tuitoe, yani tutoe kabisa katika fikra zetu. Tunajiona tuna nafasi kubwa ya kufanya siasa katika kipindi hiki, tunajiona tuna nafasi kubwa ya kuwasemea Watanzania katika kipindi hiki ikiwa tumeamua kufanya politics ambazo ni very smart. Tunajiona kwamba tuna nafasi kubwa ya kushinda 2025 na tunajiona kwamba tuko kwenye mikono iliyo salama, kwa maana kiongozi wa nchi ni kiongozi anayehubiri, anayetamani, anayetaka na anayependa haki. Kwa hiyo tunajiona Watanzania ambao tunaweza kupitia chama chetu tuka prosper, tukafikia kwenye target yetu, kwa kuwa tunaamini na tunayo imani ya namna hiyo kwamba leadership ya sasa inaamini kwenye kutenda haki, inaamini na inatamani kuona haki ikipatikana. Tumeona jana magazeti yale ambayo yalifungiwa, na katika akili ya kawaida tusingeamini kwamba angefunguliwa. Na nimemsikia waziri akisema, kaka yangu Comrade Nape Nnauye, kwamba tunahitaji watu wakuja kutuchallenge kwa maendeleo ya taifa. Sasa kama mtu anaamini challenge, kuchallengiwa kwake yeye ndio faraja, kwa nini tusiamini kwamba tutakuwa na tukipata tume huru ya uchaguzi tutakuwa na uchaguzi uliokuwa huru? Na kwa nini tusiamini kwamba kwa sera tulizonazo, namna sera mzuri, namna tunavyoweza kujieleza na namna Watanzania wanavyotukubali, kwa nini tusiamini kwamba tuna nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi wa 2025? Kwa hiyo mimi ukiniuliza tunajiona kwenye nafasi gani, ninajiona kwenye nafasi ambayo tunaweza tukaisaidia jamii ya Watanzania, tukawasaidia Watanzania vizuri sana ikiwa tutaendelea kufanya siasa ambazo ni smart, smart politics. Unajua mimi nitawaambia katika leadership iliyopita ya Rais John Pombe Magufuli kuna mambo makubwa matatu mimi nilifanikiwa jimboni kwangu, na ambayo ukienda Mchinga unaweza kuwauliza watu watano wakakwambia yes, hili limefanywa na Bobali, lakini wengine wasijue nani amefanya. Kwa mfano, mimi nilikuta jimbo la Mchinga likiwa ndani ya iliyokuwa inaitwa halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini, ikiwa inajumuisha majimbo mawili ya Mtama na Mchinga. Lakini wakati ninazaliwa mpaka nakuwa nilikuwa nahisi naona kwamba Mchinga ilikuwa inalalamika sana dhidi ya Mtama. Kwa kupitia kufanya siasa ambazo ni very smart, very smart politics, nilifanikisha na rais akatangaza kuivunja iliyokuwa inaitwa halmashauri ya wilaya ya Mtama ya Lindi vijijini, akaiunda halmashauri ya Mtama na akasikiliza kilio chetu cha watu wa Mchinga, akatutoa kutoka Lindi vijijini kwenda manispaa ya Lindi, ambako ndio sehemu tulikuwa tunatamani siku zote kuwepo. Historia kubwa. Lakini kuna mambo mengine pia. Maana yake nini? Unapotamani kufanya unapofanya siasa, kwanza lazima umjue yule mshindani wako ni mtu aina gani.
Naam.
Ufanye siasa, usipojua mtu unayeshindana naye na ukajua namna ya kupita, utapata shida siku zote. Na ndio maana ninasema mimi kilichonikimbiza kafu tunataka tuwe conservative.
Badala ya chama cha CUF, mimi najua kwa muda mrefu nikinaamini kwenye siasa za mrengo wa kushoto, lakini nashangaa leo tunatoka kutoka kwenye left tunaenda kwenye right, sehemu ambako hatujai kuamini. Kuwa conservative sio sifa ya siasa za CUF. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua, nimetoka kwenda ACT, nimeona kwamba wanafanya siasa ambazo ni left politics, ambazo ziko very smart, ambazo wanaachana ile kuwa conservativeness, na hili ndio ambalo limenivutia kwa kiwango kikubwa sana. Yes.
Kwa hivyo tuweke wazi kwamba kwa haya ambayo unazungumza Bobali, mnakubaliana na juhudi ambazo zinafanywa na rais aliyoko mamlakani sasa hivi?
Naam. Very sure. Kwa nini? Kwa nini tusikubaliane? Kwa sababu kuna mambo yanafanywa yanaonekana. Unajua wakati ule nafikiri watu wengi walikuwa wanamfuatilia ndugu Zitto Kabwe, hata tulipokuwa naye bungeni alikuwa anasema, na hii ni imani ya ACT Wazalendo, kwamba maendeleo ya nchi lazima yaendane na maendeleo ya watu. Tusijenge vitu alafu watu wanalia mfukoni hawana hela. Tunaweza tukawa na mahoteli makubwa mazuri, lakini Watanzania hawana uwezo wa kwenda kwenye zile hoteli. Tuna mbuga za wanyama leo zinavutia, zinakuja watu wanatoka watalii huko wapi kuja hapa. Tunafanya hamasa kubwa ya kuhamasisha utalii wa ndani, lakini Watanzania hata ukifanya shilingi 100,000 Watanzania hawawezi kwenda kwenye zile mbuga. Kwa sababu gani? Tuna miundombinu mizuri, tuna barabara ya kutufikisha huko, lakini mifukoni hatuna hela ya kuweza ku accommodate zile gharama hata kwa siku moja. Kwa hiyo maana yake nini? Tulikuwa tunahitaji tupate leadership ya nchi ambayo itadeliver maendeleo ya infrastructure, lakini wakati huo huo kutakuwa na maendeleo ya watu, maana yake watu moja kwa moja kupata fedha, kuwa na kipato, lakini pia watu kwa maana ya kupata uhuru wa kusema, uhuru wa kujieleza. Maana yake zile three rights za binadamu, economic rights, social right and political right, binadamu azipate. Sasa kama tulikuwa tuna kipindi ambacho tunaona infrastructure kubwa zinajengwa, ile ni economic rights, lakini economic iliyoegemea kwenye upande mmoja kwamba dola ama serikali inamiliki ama inafanya maendeleo makubwa sana, lakini mtu mmoja mmoja hawezi kujenga, hawezi kwenda dukani kununua mfuko wa simenti, maanake biashara zinadumaa. Hili jambo tulikuwa tunapinga, na mimi nilikuwa napigia kelele sana kwenye mifumo ya namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru tunaye kiongozi ambaye ameonyesha mwelekeo kwamba maendeleo ya vitu yawe yanaendana na maendeleo ya watu. Na mimi am very sure kwamba kama sera na mipango hii iliyokuwepo sasa na inayofanyiwa, na nafikiri Watanzania hawafuatilii tu. Juzi bunge limefanya mabadiliko ya sheria nyingi ambazo sisi tulizipigia kelele. Sheria nyingi kandamizi zimefanyika mabadiliko kupitia miscellaneous amendment iliyopelekwa bungeni na wabunge wameipitisha. Na nafikiri CCM hawezi kusema, hawezi kuja hadharani wakazisema, kwa sababu zile sheria zimepitishwa juzi juzi tu hapa wakati wa serikali ya awamu ya 5 na zilipigiwa kelele, hizi sio sheria mnapitisha. Leo wamekwenda wamezibadilisha. Maana yake nini? Kwamba mabadiliko haya ya sheria, sera, miongozo ya kiongozi wa nchi inakwenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha wa Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba mimi nikisema hivyo na kwa CCM ama na kwa hivyo naungana na chama cha CCM. Hapana. Nikisema hivyo ninakuwa binadamu kamili na binadamu wa kweli. Binadamu wa kweli ni yule anayetambua hili baya, hili zuri, hii rangi nyeusi, hii rangi nyeupe. Huyo ndo anakuwa binadamu wa kweli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.